Kama unamfollow Munalove, bila shaka utakuwa umeona video ya mwanamke ambaye kiukweli ukimuona utaumia sana, utashukuru kwamba wewe ni mzima, kwa sababu jicho lake la kushoto, yes, ni jicho lake la kushoto limetoboka na kuna shimo kubwa sana katika upande ule, na unaona kuna usaha, kuna nini. Ni video fulani hivi ambayo ukiona lazima kama una roho nyepesi utaumia sana. Anateseka sana huyu mama, wengi itawashtua. Nataka usikie kile ambacho anakisema, maumivu anayopata kutokana na tatizo hili.
Naitwa Tumaini Ngamilo Stanton. Nimetokea Tukuyu, kata ya Busokelo, Ruangwa, Mpato. Yaani nateseka na hili jicho linazunguka huku na huku, wanasema nenda huku. Sasa nimetoka na nili Ikonda, wamesema nenda rufaa. Rufaa wanaenda wanasema nenda Ilembula. Ilembula wanasema tena nenda huko huko rufaa. Sijui wakakate nyama uende Dar es Salaam. Sasa nimeshindwa hapa, ndo nimekata tamaa, nasema basi nimeshindwa, sina uwezo, naomba msaada wowote. Nashukuru.
Watu wengi wamejitokeza, unamsikia anatoka Mbeya, akiwemo Ray Vanny. Ray Vanny ameamua kusaidia kwa kuandika, nilipoona story ya huyu mama niliguswa sana, ni mitihani mikubwa kapitia, Mungu akusimamie. Ingawa sio mama yangu mzazi, lakini nakuona wewe ni kama mama yangu, na kuacha kuwa wewe ni Mtanzania mwenzangu, lakini pia umetokea mkoa niliyotokea mimi na ndio chimbuko la kwetu. Kwa kidogo nilichonacho nitajitahidi kusaidia. Mungu atakulinda na kukuponya, naamini utakuwa sawa. Binadamu tumeumbiwa matatizo, shida, tabu na mateso, lakini yote ni mitihani tu, inapita. Mungu atakusimamia. Kwa hiyo tayari unaona Ray Vanny pamoja na watu wengine wamejitokeza kumsaidia huyu mama kwa sababu anateseka sana, na unaona tayari yuko Muhimbili. Na Munalove pia ameshare updates kwa kuweka picha na kusema, leo nimefika Muhimbili hospitali ya Taifa na nimebahatika kumuona dada yangu, nimeongea naye mawili matatu, anasema hali yake ni afadhali kidogo tofauti na mwanzo. Madaktari wamemfanyia vipimo na wamechukua kinyama kidogo kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo zaidi, na majibu yatarudi baada ya wiki 2. Yupo wodi ya Sewaji kwa atakayeweza kwenda kumuona. Kwa hiyo pole sana kwa mama huyu, bila shaka anaweza kupata msaada ili at least aweze kufurahia pia maisha.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.